Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Yeah.
Sasa hivi kuna ishu nyingi sana ambazo zinazungumzwa especially kuhusiana na muziki wa wasanii kwenye mitandao na YouTube na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yeah.
Swala la watu kununua views za YouTube, wewe unalichukuliaje?
Yeah. Hilo swala lipo huko.
Lipo
Nasema lipo hilo swala.
watu wananunua,
Kiukweli yani nasema.
lipo
Mimi sijawahi sema kama lipo au naona yani, naona na watu wanaongea, especially mpaka wasanii pia wanasema hilo swala lipo.
kwa mtazamo no,
Lakini nafikiri ni kujidanganya tu.
kununua views ni kujidanganya.
Still bado una nafasi ya kuweka kitu chako kifike mbele ambavyo kinastahili.
Aha.
Yani ukiweka mziki kama mziki na ukafika kama kwa namba zako zikafika kwamba watu kweli wamekubali, watu kama watu, inakuwa inaleta hata furaha kuliko ukisema ni cheat, ni hivi na hivi na hivi.
Haipendezi
Kama unajidanganya na game yako haiwezi huwezi kuacha legacy bro.
kweli.
Tutatudanganya tu leo miaka miwili mitatu then tutakusahau.
Aha.
Yeah.
Kuna wale ambao walishangaa sana kuona wimbo wako wa mapenzi ghafla umefikisha 1 million, wakasema kuna wale kama walisema kwamba labda Rich Mavoko amenunua pia views.
Mi kwanza niliona hiyo, lakini sasa mimi shida mimi sikuwa, yani mimi si mshindani wa viewers YouTube. Kitu shida ndio hiyo yani. Kwa hiyo siwezi kutaka kubuy viewers kwa sababu pia muziki wangu hauangalii sana eti kwamba nikishakuwa na namba hizo ndio nitakuwa muziki wangu umefika mbali. Kwa sababu pia kuna watu wana zimefika mpaka milioni 10 na watu hata hawazijui hiyo nyimbo.
Aha.
So mimi si mshabiki wa YouTube, lakini najua naitumia kama platform.
Aha.
Naitumia kama platform ya muziki.
Platform, okay.
Sio eti kwamba hii platform ndio itanifanya mimi nionekane bora.
Mhm.
Ah.
Siko huko ya.
Bwana, swala la uchawi na ushirikina kwenye muziki lipo sana.
Mziki
Walizungumziaje?
Lakini sasa inabidi tu move yani. Hii black sisi watu weusi inabidi tu move sasa, tuamini kwenye juhudi. Tusiamini kama unaweza ukastopishwa na kitu ambacho pia hujawahi kukiona. Anakuambia eti Tuva anakuendea kwa mchawi. Je, washawahi kumuona?
Kuna watu wanasema kwamba wewe, kuna wengine wanasema oh, maana kuna watu wamemwendea Rich Mavoko kwa mganga apotee.
Je, washawahi kuwaona? Tuamini kwenye juhudi bwana. Hii tufike sehemu tukue, tuamini kwenye juhudi.
Lakini wewe sawa, tuamini kwenye juhudi, lakini wewe unafikiria, ushaifikiria kwamba kuna watu pia washaitaka kunipoteza kupitia kwenye nguvu za giza.
Yeah. Sasa nikianza nikifikiria hivyo ndo nitashindwa hata kumove sasa, kwa sababu nitakuwa niko kwenye box hilo hilo. Niko kwenye hiyo hicho chumba, yani kwamba nishaamini kwamba hivyo vitu ni lazima vikutokee ufanye hivi. Sijui umeelewa. Sijaangalia kwenye side kwamba hivyo vitu vinatokeaje wakati mimi bado still na hema na miguu miwili Mungu amenijalia napumua na mikono, naweza kufanya biashara, naweza kufanya juhudi, naweza kufanya hichi na hichi na hichi na hichi. So kukubali kwamba eti hiyo kitu iko hivi, pia na wewe mwenyewe kukubali kwamba wewe pia unashiriki hivyo vitu.
Okay.
Ya unaviamini, unavibelieve. Mimi siamini hiyo kitu. Yeah.
Vipi kuhusiana na mahusiano? Mhusika mkuu,
Mahusiano gani unataka niweke?
yani kwenye mambo ya kuvishana pete, dating.
Oh. Mi bado
Single.
sijafanikiwa bado kupata.
Hujafanya Lulu Diva?
Na kwa story ya Lulu hakuwahi kuwa mpenzi wangu kabisa. Yaani hatukuwahi yani kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Ni kwa sababu ya wimbo ambao tumefanya. Nafikiri stories zikaanzia hapo, watu hivi na hivi na hivi na hivi. Na pia hawakuwahi kunionaga niko karibu na msichana wangu. Tunajua. Unaona tu jamaa, mbona ipo karibu sana.
It doesn't mean
So wamepata yule mmoja tu ndio huyo wanang'ang'ania, lakini sio kweli.
tuambiane ukweli, lakini Rich najua kuna dem fulani. Lazima kuna mtu ambaye anakusumbua akili.
Hapana, kwa umri uliofika saa hizi kusumbuka akili uongo.
Wewe ndio unampenda. Yaani hujapatia mtu moyo wako kabisa. Single kama nini?
ndio wake huyo.
Hata kama nimempatia sasa niseme hapa vile.
Yupo mhusika. Haina mbaya.
Na mimi niko single.
Single.
Single boy, yeah.
Vipi?
Ah.
Huko na mikataba, nasikia watu wana kwa mikataba huko.
Kenya.
Nitashindwa. Nitaweza kuleta ng'ombe wangapi utanitisha?
Kadoto huyo hapa, kadoto hivi.
Eh, achana na mimi tafadhali.
Nitaitishwa ng'ombe wangapi?
Hey,
Kwa hivyo uko single.
Ya, mimi niko single.
Anyway.
And not ready to mingle kwa sasa.
Si na kwa kweli wacha tu nifanye kazi bwana. Tafute pesa nyingi.
Okay.
Okay.
Nidonoe.
Yeah, tukadonoe.
Simpi pressure
Kwanza kudonoa ni kufanyaje?
Kuku akiwa anakula. Ya, ndo maana kudonoa.
ya kudonoa.
Sasa wataka kudonolewa wewe.
Sasa mimi ndo nataka hiyo ngoma inaitwa Nidonoe.
Mhm.
Ukisikiliza Chorus na mashairi utaelewa nini namaanisha.
Mashairi. Eh bwana, tufahamishe bwana.
Iko vibe Ah, iko vibe sana. Iko vibe.
Rich Mavoko, mafans wako wamekusikia leo wamefurahi sana.
Yeah.
Unaweza ukawapasha kitu gani labda cha kumalizia malizia?
Kitu kikubwa kwa mafans wa Kenya, support yao ikuwe vile vile, kwa sababu bado still tuna push vitu zetu kufika mbali zaidi, na tunategemea soko la East Africa, especially Kenya pia wakiweza kusupport vijana wao inakuwa vizuri sana. Kubwa ni support, na tumeachia ngoma yetu mpya hiyo inaitwa Nidonoe, iko kwenye digital platform zote.
Asante.
Link iko pale kwenye IG name yangu ya Rich Mavoko.
Asante sana.
Yeah.
All right.